Hello ladies and gentlemen, how you doing? Karibuni tena kwenye series zako pendwa kabisa za Inkryptus Diaries, na leo tuko episode namba 9. Hizi ni episode ambazo tuna share experience za mambo ya ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, watu wametoka wapi, wamepitia changamoto zipi, lakini sio tu changamoto kupitia ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, lakini pia tunapata kujua background za historia zao, walikotoka mpaka wakakutana na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, na ni namna gani Inkryptus imeweza kuwabadilishia mtazamo na experience kuhusiana na mambo ya ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, hasa hasa linapokuja swala zima la ecosystem ya blockchain, specifically kwenye mambo ya cryptocurrency ambako obvious ndio vitu ambavyo viko popular sana kwa sasa hivi. Tunaendelea kuongea na watu tofauti tofauti, na wengi ambao tunawashirikisha katika episode hizi ni watu ambao wanaitumia Inkryptus Wallet at least kwa mwaka mmoja plus, ameshapata matokeo na amepata experience na madarasa, ana uwezo wa kushare chochote ambacho kwa msikilizaji na mtazamaji unayetuangalia sasa hivi kuna kitu unaweza kukipata kukusaidia unapotaka kujiengage na ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, ni vitu gani ujiepushe navyo, uzingatie na kadhalika. Karibuni sana mama.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kuitikia wito wetu. na Tunafurahi sana actually.
Asante sana.
Tuko na mama huyu ni mamangu kabisa. Achana na mama ile kiheshima, lakini huyu ni mamangu kabisa. Kwa hiyo leo ni episode moja special sana, lakini sitakuwa mwongeaji sana. Kabla tujaanza kuuliza maswali ambayo tuko curious nayo, kwanza tuanze kumjua yeye ni nani hasa exactly. Kwa ufupi sana mama, tunaomba ujitambulishe na utupatie background yako kidogo, ujanani kwako, tumetoka wapi. Unaweza kama bado kijana, kumbe tayari umeshakula chumvi nyingi. Kwa hiyo share na sisi majina yako katika shughuli zako za ujasiriamali au katika ajira whatever, kwa ufupi, alafu ndio tuweze kwenda kuuliza maswali mengine tunayotaka kujua kutoka kwako.
Asante sana.
Ndio.
Naitwa Victoria Vicky Robinson.
Okay. Jina lako la kizungu natuchanganya.
Eh, na uchanganya. Basi naweza nikaweka na mengine, niseme labda naitwa Victoria Danda Robinson Lembo.
Okay. Hiyo jina Robinson ni
Ni jina la mume wangu ambalo lilikuwa incorporated kwenye majina yangu kwa bahati mbaya, kwa hiyo naendelea kulitumia. Lakini sio bahati mbaya, ni mapenzi ya Mungu.
Yeah, definitely, definitely. Mwenyewe babangu
Kwa sababu mume wangu lakini manake na mimi ni manake
Yeah, of course. Yeah, definitely. Safi kabisa. Basi tuendelee kukujua zaidi.
Mimi nimezaliwa Njombe, nimeolewa Kigoma.
Sawa sawa. Kusini, kaskazini.
Magharibi, magharibi.
Ni magharibi kule?
Kule ni magharibi.
Ah, okay, sawa sawa.
Kwa ufupi tu nimefanya kazi sehemu mbili tu. Nilifanya kidogo kampuni ya wakati ule ilikuwa Posta na Simu mwaka 80 mpaka 80 na
Mimi nilikuwa sijazaliwa bado.
Unaona sasa, mpaka mwaka 83. Mwaka 84 nikaingia BP Tanzania Limited. Kule nimefanya kazi miaka 25. Zamani tulikuwa tunaogopa kuhamahama kwa sababu ukihamahama pensheni yako inakatika pale, unaenda kuanza upya. Hakuwa na continuation.
We?
Kwa hiyo unasema niendelee kufanya hapa hapa, niendelee kufanya hapa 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 hapa, basi mpaka unasema kwamba nastaafu nafika. Kwa hiyo nimeondoka BP 2009 kwa voluntary retrenchment.
Okay. Kwa hiyo ina maana 25 years, ile miaka 25 uliofanya kazi imeishia mwaka 2009.
Na tisa ya.
Kweli mama amekula chumvi nyingi. Ehe. I see.
Kwa hiyo historia fupi ya kikazi iko namna hiyo.
Sawa sawa. Sasa mama, mimi swali langu ni moja. Actually wewe ni mtu ambaye umefanya kazi kwa muda mrefu sana. Na basically kutokana na labda na kazi uliyoifanya, inawezekana muda wako mwingi ulikuwa unachukuliwa na sehemu ambapo ulikuwa unafanya kazi.
Ndio.
Nataka kujua kwa sababu Inkryptus sio biashara yako ya kwanza. Ilikuwaje mpaka ukaanza kujitafuta kwenye engo ya ujasiriamali ukiwa kwenye ajira? Maana I'm sure ulianza kuspeculate ukiwa kwenye ajira na probably baada ya ajira, lakini nini ambacho kilikusukuma ukaanza kujitafuta kupitia mambo ya ujasiriamali kwa njia ya kidigitali huku na kadhalika?
Unajua kilichonisukuma kufanya ujasiriamali kwanza. Mimi professional ni accountant.
Aha, okay.
Sasa
Kwa hata hapa BP ulikuwa ni mambo ya accountant.
Sasa ilifika kipindi nikapewa kazi ya kuwa Provident Fund accountant. Provident Fund accountant nilikuwa ni kwamba watu wanawekeza kwenye mfuko fulani na kampuni inachangia kama ilivyo NSSF sasa hivi kwamba una mwajiri anatoa wewe unachanga asilimia fulani na mwajiri anachanga asilimia fulani. Sasa kule ndo nilijifunza kumbe maisha baada ya kustaafu ni magumu sana.
Kustaafu.
Kwa hiyo ile kazi ile Ilinifanya nianze kufikiria kufanya ujasiriamali mwingine, kwa sababu kazi nilipewa mwishoni karibu 2007 na 8.
Au kuna karibia kustaafu.
Sio kustaafu, kustaafu kama kwa umri.
Ah, ulifanya
Voluntary retrenchment. Walisema wanapunguza wafanyakazi wanao volunteer kuacha kazi walipwe.
Ah, wewe ukasema bwana mimi inatosha.
ngoja, Inatosha. Baada ya kuona kwamba ukiwa Provident Fund accountant vile vile unajua namna gani mtu akistaafu anapata shilingi ngapi. Kwa hiyo kumbe huko mbeleni usipo Mambo yako hivi.
Ulikuwa ushaanza kuona mambo yako hivi.
Nikasema ngoja nijitayarishe nitoke mapema nianze kuona na kwenda namna gani.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo 2009 baada ya retrenchment nikasafiri kama kawaida yangu.
Naona mama, ndio maana hata background yetu tumeweka ndege ndege hapo, mama unapenda kusafiri kweli kweli.
Kwa mara ya kwanza nilienda Israeli. Acha safari za kikazi za huko nikiwa BP kwenda nje na nini, lakini kwa mara ya kwanza kivyangu vyangu nilikwenda Israeli. Sasa nimeenda Israeli nikafanya hija nikarudi. Nikarudi na baada ya tuna change hela unakwenda nje. Kwa hiyo sikutumia zote. Nikabaki na dola kama 200 hivi. 2010. 2011 kama sikosea, 11 au 12. Nafikiri ndo Bitcoin imeanza.
Yeah. Mambo kwenye 2010 ndo ikaanza kujulikana. 2009 ilianza lakini 10 ndo ikaanza watu ku.
Lakini wakati huo 2009 nilishakuwa naionaona. Napenda sana internet.
Sawa sawa.
Nishaanza kuionaona lakini sikujua ni nini. Sasa kama amekuja rafiki yangu mmoja toka South Africa. Alikuja kutembea.
Sawa sawa.
Akafika mara kaishiwa. Akanitafuta ana shida ya dola 100. Nikasema wewe unarudi zako South Africa utanilipaje? Akasema basi ngoja nikulipe Bitcoin.
Wewe unasema Bitcoin
Nikasema sasa kwa sababu ni rafiki yangu nataka kumsaidia. Nikasema kuliko kupata hasara basi Nipe tu hizo.
basi nipe tu.
Akanipa dola nani Bitcoin 6.
Siku hizi kipindi kile ilikuwa ni bei ndogo sana.
Kwa bei ndogo. Maanake wakati huo 2013 nafikiri. Ilikuwa ni Bitcoin moja kama sio dola 100, ilikuwa haifiki 100. Kidogo chini kidogo.
Lakini zilikuwa sio popular kusema kwamba unaweza utauza wapi.
Utauza wapi? Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo nani aliniuzia kwa sababu nilikuwa already na email. Email yangu ni alinifungulia kwenye safari za kikazi niliendaga Uingereza. Kuna dada moja akanisaidia kwa sababu kuna kitu ilikuwa lazima uwasiliane na mimi na email sio ya kampuni, ya person, ya private.
Ya kwako private, yeah.
Kwa hiyo akanifungulia email ya vic-robinson@live.co.uk.
Yeah, kwa hiyo alikuwa anatumia
Kwa hiyo wakati ni za zamani sana. Nikawa tayari na email. Kwa hiyo akasaidia kusajili na nini na kutransfer toka na kufungua wallet na nini Na akaniwekea.
Kwenye account yake. Kuwekea.
Basi kuanzia hapo nikaanza kujifunza kujifunza, ndo nikajua masuala ya cryptocurrency.
Okay, sawa sawa. Sasa actually watu wengi sana ambao walijua kuhusu Bitcoin kipindi cha nyuma, kama alizipata unakuta either alizideposit kwenye website fulani zikapotea, au kama kwa namna moja nyingine unakuta aliingizwa kwenye scam na kupigwa and all that. Vipi kwa upande wako wewe, baada ya kujua haikukupelekea ukajikuta umeshaingia kwenye scam kama kawaida, au wewe kwako safari ilikuwa imeenda smooth?
Mimi kwenye Bitcoin safari yangu ilienda smooth. Kwa sababu gani? Nilikaa nazo mpaka ikafika Bitcoin moja dola 8,000 kama nakumbuka. Ilikuwa mwaka 2010 na saba, 17.
Ilikuwa 17, Yeah, 17.
Sasa ikaanza kushuka. Baadaye ikaanza kushuka. Sasa siku moja tuko kwenye gathering. Tukaanza kuongea kama tunavyopiga story, mnapiga story. Nikasema mbona mimi Bitcoin nazo sita.
Watu wakasema ah, mama.
We, Akasema wewe Bitcoin wewe ukikamatwa kwanza Tanzania ni illegal. Zile Cha nyuma kwamba ni illegal, hutakiwi kufanya offshore investment sijui nani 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 nani.
Yeah, kipindi cha nyuma, yes.
Nikasema sasa hapa inakuwaje? Nikaingia woga. Halafu imeshaanza kuporomoka. Ilipofika dola 4,000 2017 nafikiri.
Ilishuka Ilikuwa 18.
18.
Yeah, ilishuka mpaka 3,400.
Nikauza kidogo. Sio kidogo, nikauza kama nne hivi. Kwa sababu mimi nilikuwa nauza kwa sababu yule rafiki yangu aliye ni nani alikuwa ananifundisha Namna ya kuuza.
namna ya kuuza.
Nauza nikawa natumia nani natumiwa nani Western Union. Basi ikaenda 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 2019 nikawa nimebakiza Bitcoin moja.
Moja.
Bado lile wazo kusema serikali nikija nikajulikana na nini, alafu unasema sasa hata mumeo nyumbani atakushangaa ulijiingizaje kwenye vitu vya namna hii.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo 2019 nikauza nikapata dola zangu 6,000.
Ilikuwa imepanda kidogo, ya, irudi kidogo.
6,000.
Basi fortune yote ikawa imeisha.
Ikaishia, nikaenda zangu Spain, nani wapi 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 hija hiyo nikamaliza.
Mama unasafiri. Kama ni kusafiri tu.
Kwa hiyo nikatulia, lakini sasa ikaenda cryptocurrency.
I see.
Lazima mjasiriamali ikisha kuwa kwamba unataka kufanya investment, roho yako inakuwa saa zote sema, je, mimi nitakaa hivi mpaka lini?
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu investment ya benki kweli tu wakati ya retrenchment tulipata hela sio kubwa sana,
Lakini kwa kipindi kile ilikuwa ni nyingi.
Unaweka fixed deposit kafaida kaduchu. Sasa nikaenda nikafika mahali nikapata wanaita nini D9.
Ah, unaona D9. Tulikuwa na Madam Beatrice episode ya ilikuwa ya saba kama sio ya sita. Naye alituambia alipotoka mgodini tukakutana na D9.
Nikakutana na D9 bwana. D9 tena tukufanyia ukumbi hapa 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 shop nani Ubungo Plaza.
Hiyo Bongo Plaza hiyo chini hapo.
Hiyo hiyo chini hapa. Siku hiyo nimeitwa, ukumbi umefurika.
Acha bwana.
Ah, si. Ukumbi ulijaa.
I say.
Sasa nikawa nafikiria huyu ukumbi una accommodate karibu watu 800 hivi.
800, of course.
Mia nane. Sasa kila mtu kama aliweka dola mia mia, Pesa nyingi.
Ni pesa nyingi.
Mimi mwenyewe nikasikiliza nikasikiliza nikasema sasa, unajua unasikiliza mawazo yako yote yako kwenye outcome.
Yeah, ufikiri kuhusu process.
Process nini na nini na nini. Kwa unafanyaje? Tukatoka hapa nikaenda Ecobank, no, FNB Bank. Nikaenda nikachomoa dola zangu 2,000.
Ukaweka. Na ulikuwa motivated na neno Bitcoin alikuwa analitaje?
Sasa na relate kwa sababu ile Bitcoin nilikuwa nasoma mwenyewe nikaona kwamba kumba hii inawezekana, hata hii inaweza ikarudi kama ilivyokuwa
Wewe ulitoa pia. Ilivyorudi kule.
Hazikupita wiki 2,
Kilio.
Unaingia kwenye system, mbona siingii, mbona siingii, mbona siingii, mbona haingii, mbona haingii, Ikaishia.
Kila mtu anamuuliza mwenzake. I say ila D9 inaonekana ilichapa wengi.
Ila ilichapa wengi sana.
I say.
Kwa hiyo kwenye masuala ya cryptocurrency nikaenda hivyo, lakini ikaja nyingine, unajua binadamu napotafuta 2013, hii ni 2023, 23, juzi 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 hapa 23 ni 22 mwishoni.
23.
Napo tulipigwa hela kama jumla kwa Watanzania kama milioni dola 60,000.
Ni nani ilikuwa ni
Wala sio kwenye mtandao.
Wewe.
Yeah. Alikuja dada moja, ni dada yule wa Kihaya, sitakuwa nataja majina.
Yeah, of course, yeah.
Alikuja na mume wake, mume wake mtu wa Western huku, akaleta akakutanisha pale Millennium Tower Dina, akaelezea Plani yake kwamba tuna invest kwenye real estate Marekani, alafu return on investment, akakupa spreadsheet nzuri sana Inavutia.
Plani yake. Inavutia.
Kwa hiyo lakini minimum ni dola 60,000.
We.
Tukakusanyana tukakusanyana tukachangishana
Mkawapa.
Na mkataba na kila kitu.
He. Haya sasa. Na hiyo
Tunasubiri baada ya muda mfupi return on investment kiasi fulani, unapiga hesabu kama ndapata dola 600 kila mwezi mara 12, Hela nzuri.
inakuwa ni hela nzuri.
Basi ikaishia hivyo hivyo, akapotea Mpaka kesho.
mpaka kesho. Ya, kwa tunajifunza kumbe watu saizi wengi wamekimbilia kwenye scam za mtandaoni, wengine wanarudi na traditional.
Traditional hiyo kwamba mtu anakuambia kuna moja mbili tatu, unamsikiliza una kwamba hivi ina, kama huyu tena yule nani yule bwana alikusanya familia ya mke wake wengi na wote waliweka hela kwa sababu baadaye hata mama mkwe wake mnamwonea huruma kumdai.
Hey,
Yeah.
I say.
Yaani ndugu wa karibu wa yule mama waliingia, lakini si kama wenzetu walilipwa kisiri tofauti, lakini tunavyofahamu kwamba wote
Alipita nazo wakaenda jumla.
Wakaenda jumla. In fact sio kwamba tulikuwa tunalipa through nani, through benki.
Na mdepositia
Nani si anakutumia nani uweke Sio Dokumenti zote mnaandika na mkataba na kila kitu, halafu unachukua unaingia kwenye system, Visa card namba fulani fulani fulani, unalipa dola hii hii kabisa, unaiona hii, this is official, tulipa kwa Visa card.
invoice. Hey, I say. Ah, kweli jamaa walikuwa wamejipanga. Kumbe ilikuwa it was online transaction.
Eh, online transaction.
I say. Hey,
na kwenye nikapigwa.
I say. So baada ya kupitia D9, bora hata wewe lakini ulikuwa unaenda kwa step kidogo, ulikuwa kwa sababu kuna wengine alikuwa akipigwa yeye anachukua nyingine after D9.
Hapana, mimi Kwa mfano hata LB nini?
LBL.
LBL nilisikia.
MTFE.
Ni zote nikasikia, lakini kuna nyingine MKT Coin sijui.
Ah, MKT Coin ambayo ilikuwa ni Paydiamond.
Paydiamond. Ile bwana na yenyewe nilipigwa nani shilingi 500,000.
Na Paydiamond ilikuwa ni zamani.
Lakini Nilipigwa kwa sababu gani? Unajua we umesema mimi ni mamako.
Yeah, ni kweli.
Sawa. Mimi ni mamako nakujia na kuelezea kuna moja mbili tatu, halafu na mimi nilijua kabisa hii Sio, lakini mtu anayenigasi kuingia ni mtu namheshimu.
Sio. Kweli.
Halafu yani kucement, unajua sometimes kucement You can do anything.
relationship, yes. Yeah, ni kweli.
Kusudi nisimpoteze huyu ndugu yangu, ngoja Nifanye basi shilingi ngapi?
tufanye tu hivi.
500,000.
Ah, chukua.
Na wenyewe walituita kwenye dinner pale nani pale NPF building pale juu gorofani pale.
Kwenye nani?
Nani,
Pale Akemi.
Akemi.
Ah, okay.
Unajua unapigwa dinner Akemi wakati ule.
Unapiga round kabisa.
Unapiga round, unajua kwamba hii biashara ni kweli. Lakini mimi nikasikiliza nikajua nikaenda kusema
Mbona kama tunarudi kule kwenye D9 tena.
Nikatoa 500,000 nikijua kabisa hizi natoa.
I'm ready to lose it.
I'm ready to lose it, yeah.
Unajua Paydiamond ilikuwa ni kampuni ambayo basically ilikuwa ni scam since day one kwa sababu ilikuwa haina option ya kuwithdraw hela. Ile ilikuwa ukitaka kutoa hela mpaka mtu aingie ndo mnarushiana hivyo.
Yeah, mnapeana wenyewe kwa wenyewe.
Na hata hata hiyo option ya MKit Coin ilikuja baadaye. Yaani kwamba watu wameshaingia wamesaturate, imani yamekuwa mengi, ndio kana naambia watu mtaconvert hizo hela zenu ziwe MKit Coin, sijui itakuja kupanda, sijui whatever, ndio ilikuwa inaenda kufunga shughuli. Na Tanzania nadhani ilikuja mwishoni sana. Walishafanya huko South America huko sana.
Lakini wale watu the same bado wanafanya biashara somewhere mjini.
Yeah, ndo wale wale, ndo wale wale, Lakini wana kampuni nyingine.
Ndo wale wale. Wana kampuni nyingine.
Kwa sababu wale waliendaga mpaka South Sudan. Kwa sababu kwa mfano mimi next week naenda South Sudan. Moja kati ya kitu ambacho wamenielekeza bwana, tulipigwa hela sana, nataja Paydiamond. Ile South Sudan kule si wanakaa na hela ndani.
Wanakaa ndani.
Kwa hiyo ukielekeza biashara tu yana anachukua Anaweka.
Na mtu analeta.
Nasikia ile iliwapiga sana sana sana. Ndio hao wanafanya sasa hizi wanaendelea, lakini shida ni kwamba watu kujifunza kwamba alikosea anajifunze.
Wanafanya. Mimi ndo hiyo anasema kwamba mimi nilipokosea kule nani kwenye D9 kwa sababu huoni base hizi hela zinatoka wapi? Yani hujiulizi wewe unakwenda tu kusema kwamba nitapata nikiweka nitapata hivi, nikiweka hivi napata hivi, nikiweka, lakini hii kuna nyingine unaona kabisa kwamba ukiweka hivi haiji hivi kwa sababu Hai make sense.
Ukiweka hivi nitapata Logically hai make sense. Yeah, hiyo ni sahihi kabisa. Kwa sababu pia ni kitu kingine ukiangalia kwenye hilo swala la kusema kwamba ukiweka hivi inakuja hivi. Watu hawa reason hata risk za biashara. Mtu anakuambia hii haina risk. Sasa biashara gani haina risk jamani?
Hatufikiri, yani mawazo yako makubwa, nikipata 500,000 yule jirani yangu ataniona sasa mimi nani. Yani hatufanyi nani biashara for personal benefit.
Nimemuonesha sasa.
Tunafanya kuonekana kwamba niko vizuri.
Kuonesha na kwa watu kwamba niko vizuri. Yeah, hiyo ni changamoto sana.
Wakati Sio, yani hujiulize mara mbili kwamba hivi ni kweli
Down to my own personal level nafanya hivi kwa sababu gani?
Haipo. Lakini tunafanya tu kwamba na fulani aone. Na halafu ukipata na vile vile wale wanaopata kweli wanaonyesha, unaona nimefanya hivi, nimepata hivi, kumbe amejinyima na amehuenda amepata kwingine, sasa anataka arudishe
ili aonyeshe kwamba sikukosea.
Kama income yake ije kwako.
Ya, ni kweli. Na hiyo nimekuwa nikiongea sana kwa sababu asilimia kubwa actually, sio kwamba ni Tanzania tu, sehemu nyingi watu huwa wanajaji biashara kama ni nzuri kwa kuangalia mtu anatumia vipi faida yake, Lakini wanasahau kwamba hata scam mwanzoni huwa zinatoa faida, lakini pia at the same times mtu anaweza akatumia akaspend hela hajapata kwenye hiyo biashara.
Faida yake, yeah. Hamna, ya.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama biashara hai make sense, huwezi ukaijaji matokeo na kati wewe mwenyewe unaona kabisa mtu anakuambia yani hapa moja jumlisha moja ni 16. Lakini wewe ukifikiri ah, mbona ni mbili, hizi 16 zimetoka wapi? Sasa kwa sababu ya tamaa au tuseme tuko desperate, tunasema ah, inawezekana labda sijui ya Mungu mengi, huenda ikawa ndo hivyo.
Na biashara zingine tunafanya ni biashara za kwenye madaftari.
Yeah, exactly.
Kwa mfano nilifanya Alliance.
Ulifanya nayo ya product.
Ya product nimefanya. Nilifanya Alliance, nilikuwa na timu. Mpaka sasa hivi timu ipo. Nilikuwa na timu nani Malawi. Nilikuwa na timu Zambia. Nilikuwa na timu Uganda.
Sawa sawa.
Lakini na yenyewe nikafika mahali, okay, umri unakwenda. Je, nitaendelea na hii biashara ya kutafuta wateja, kuongea, je, unajua C24/7 hivi hivyo hivyo, Nani, na Watanzania tunaweza dawa kama naumwa, kama huumwi hatumezi dawa.
Chakula dawa. Kwa kweli sisi hatumezi dawa.
Sasa nitakapokuwa nimezeeka, siwezi kutoka, siwezi kufanya biashara ya kuuza, ya kufuga kuku. What else?
Sawa sawa.
Watanzania hiyo huwa hatujiulizi.
Yeah, ni kweli. Mpaka upatwe na matatizo umesha banana sasa.
Banana,
Ndo akili inaanza kukaa sawa.
Hivi hata kama unaweza kuwa una nyumba za kupangisha au una duka kubwa sana, with age na mabadiliko ya biashara yanavyoenda, ni lazima mtu jiulize, hivi in future nisipoamka kwenda dukani, je, hawa niliowaweka dukani watatoa faida kama ambavyo mimi nikiwapo? Kwa sababu biashara yoyote ile wewe upo haupo haidumu.
Ni kweli. Ni mpaka uwepo pale.
Kwa sababu Tumefanya biashara ya saluni. Usipokuwepo, dada anakuja na dawa yake. Mteja, unaona wateja wamejaa.
Wamejaa, dawa haziishi.
Dawa zako haziishi.
Mama, sasa wewe unawahudumiaje hawa?
Unahudumiaje hawa? Sema kama haupo watatumia dawa za kwao, mteja atakwenda hana habari.
Ndio.
Kama upo ndio watachukua ya kwako, ndio unajua kwamba leo nimepata faida.
Na unavyozeeka nguvu zinapungua za ufuatiliaji.
Zinapungua, lazima huwezi kwenda kila siku dukani.
Yeah, ni kweli, ni sahihi kabisa. By the way, experience yako ya kufanya mi nimependa kwa sababu umekuwa sio mtu wa kurukia rukia vitu sana. Umekuwa ni mtu ambaye unafanya, ukiona umeteleza una take time kufanya maamuzi.
Time yako Kufanya maamuzi na kufanya kitu kingine.
Unaweza ukaniambia safari zako na exposure ambazo ulikuwa unazipata kwenye safari zako zimekusaidia kwenye kuwa makini kwenye kufanya maamuzi, au basi tu ni kutokana na discipline yako wewe mwenyewe?
Well, nafikiri kampuni niliyofanya vile vile Imesaidia.
Imesaidia.
Alafu na profession ya uhasibu. Unajua lazima hela uiangalie mara mbili, hivi nafanya hivi kusudi iwe nini? Lazima Wanasema kuna debit na credit.
Sawa sawa. Yeah, ni sahihi.
Sasa nime credit na debit itatoka wapi?
Sawa sawa.
Lazima ufike mahali ufikirie na ili ya kusema kwamba hivi ninachofanya hiki outcome, sana sana outcome yake ni nini, inatokea wapi?
Sawa sawa.
Kama unajiangalia we mwenyewe umetokea wapi, utauliza na hiki kinatokea wapi.
Yeah, ni sahihi, ni kweli. Ni kweli.
Usipojiuliza ukaenda tu, sio rahisi kwenda sawa sawa.
Kwa hiyo tuseme msisitizo hapo ni kwamba out of everything unavyoanza biashara lazima pia ujaribu kutafakari hiyo biashara stability yake inatoka wapi.
Biashara Inatoka wapi? Yaani mtu anakwambia bana, ukilima matikiti kwamba eka moja inatoa matikiti 700, kila tikiti shilingi hivi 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 hivi, unapiga hesabu,
Ukiwekeza kiasi fulani unapiga faida milioni kadhaa.
Hii biashara kweli, unachukua mtaji wako wote unapeleka.
Unapeleka kule.
Unapeleka kule, mvua hainyeshi.
Unatoka mtupu.
Mvua hainyeshi. Nilikuwa na mwalimu mmoja wa economics. Anasema kwamba wewe unahangaika, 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 unalima mpunga, unalima mpunga, unafika mahali ndo unaanza kukomaa vizuri, unasema wiki ijayo unakuja, baada ya miezi miwili nakuja kuvuna. Na tembo wanatafuta mahali kwa kula. Wanafika kwenye shamba, wamemaliza.
Na hapo bado hujazungumzia natural disasters, maji yamezidi. Tulikuwa tunapiga story na mdogo wangu mmoja anaitwa Kevin Mabanza. Yeye alipomaliza chuo alikuwa amefanya kampuni ya MTFU akapata hela, alafu ikafa ile kampuni wakayumba vibaya. Akaondokaga hapa mjini akaendaga Morogoro kulima mpunga. Anasema amelima mpunga, ile siku anarudi, ametoka sasa, ngoja sasa wote wote tukirudi tuje tuangalie, amesema siku anarudi. Yaani ameona tu samaki na maji yani yamejaa, mpunga wenyewe hata hauonekani umezolewa. Nikasema hizo changamoto.
Yaani changamoto za biashara. Mimi jioni mchana huu nilikuwa naongea na mume wangu tusema kwamba hivi nakumbuka tulienda kulima Kilosa. Lakini tulikuwa hatuendi sisi, maana mwaka wa kwanza tulipeleka hela.
Sawa sawa.
Tukapeleka kama 1,200,000. Tukapata kama milioni 3.
Akasema Ndio hii sasa.
Tukasema biashara si ndio hii. Tukapeleka mwaka wa pili. Maanake ushaona kwamba nikiweka zaidi, matokeo nikaweka zaidi.
Kuna matokeo.
Tukaweka zaidi tukapata angalau tuli cover cost. Mwaka wa tatu akasema ana msilime mpunga tena, limeni mbaazi. Tukalima mbaazi bwana. Tukatuma hela ya kulima mbaazi.
Sawa sawa.
Tukaenda tukaangalia shamba. Sasa tumefika mahali wamevuna, hatukupata mbaazi.
Sasa tumefika tunaongea na ndugu yetu mwingine. Asa anaambiwa nilima mbaazi kule. Wapi? Anakuelezea shamba lile lile la kwako. Kwa yule mtu alichukua watu moja, mbili, tatu, nne, akalima mbaazi.
Akaa kila mtu anamuonyeshea pale pale.
Kila mtu anakwenda anamuonyeshea pale pale. Kila mtu anamuonyeshea. Simuenda kwa tofauti tofauti. Akavuna, akauza, tunakwenda kutafuta kwa mjumbe. Asema yule mbona alikuwa sio mtu wa hapa, si mtu wa Sumbawanga, wala hata hatujui alikuja
kwa alichukua na kuvuna na akaondoka.
Akaondoka.
Kweli mambo ni mengi.
Mambo ni mengi kwa kweli. Biashara, changamoto za biashara ni ngumu sana.
Ni kweli. Ndio maana nasema wakati mwingine kabla huja, of course kuna watu wengine ndio hivyo watafanya biashara hiyo hiyo ambayo wewe unapata changamoto, yeye anatengeneza faida. Ndio maana nasema ni vizuri ukajua faida na changamoto za biashara ili ujue kabisa kwamba na wewe biashara inakufiti. Kama unaona kabisa riski zake zilizopo siwezi kuzimanage, ni bora ukatafuta utaratibu mwingine wa biashara.
Leo ile kwamba unaweza ukalima afu demand ikashuka.
Yani ni sahihi, unavuna vizuri, ukienda sokoni mambo yamekuwa magumu.
Yamekuwa magumu.
Mwingine kwa mfano amelima mahindi nao sokoni kugumu, anakuwa na mtaji wa kutosha, anafungia Sasa wewe ukifungia na huna hela, Unakuta mwisho wa siku watu niuze nipate hela hata ya kula.
Anafungia kwenye huna hela. Hata anasema hata niuze kwa hasara.
Yani, Niishi, Ni sahihi kabisa, sahihi.
niishi. Watoto wakasome.
Swali langu kubwa ambalo tunaenda kwenye kipengele kingine ni kwamba ilikuwaje Inkryptus sasa ikakua? Of course umeshapita Paydiamond walikuja wakakuona, mbona kama ni wale wale. Kwa Inkryptus ilikuwaje?
Inkryptus bwana. Niliambiwa mapema. In fact Father Mo aliniambia. Akasema, "Father Mo, nakujua tumefanya wote Alliance."
Hebu niache kwanza.
Niache, sitaki kwenda kuzurura na mifuko barabarani, kutafuta nini na nini na nini. Dada njoo njoo njoo, nikasema ah, tukaishia. Sasa Madam Beatrice
Ah, Madam Beatrice.
Akanihadithia.
Ndio.
Akaniwekea na link kabisa, nikaingia. Nikasema bana, mimi siweki hela huku ng'o. Kwa sababu ndo yale yale. Oh, nikakaa kama miezi 2 hivi.
Sawa sawa.
Siku nyingine niko idle, sina cha kufanya. Kwanza nilikuwa na sio idle, nilikuwa na novena. Nilikuwa naumia sana kwamba umri unakwenda.
Nafanya nini?
Nafanya nini ambacho kitanipa angalau income hata ya 200,000 kwa mwezi, kwa sababu pension, nikwambie ukweli, pension ya watu wote wanaostaafu ni wachache sana, wale wa zamani ni wachache sana wanapata 500,000 kwa mwezi.
I see.
Wale wote ambao tulianza miaka ya nyuma, kwa sababu tulikuwa na mishahara midogo.
Ndio.
Na pension inakuwa calculated kulingana na basic salary ya 12 months.
Basic salary, yes.
Sasa wewe umetoka kazini mwaka 2009. 2009 senior managers wote unakuta wanapata labda milioni 2, milioni 3.
Ndio.
Tena hiyo ni mashirika haya mengine unakuta 800,000, 900,000, milioni 1.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta pension wanapata ni ndogo sana. Kwa hiyo kinapata pension ndogo sana.
Ndio.
Lakini sasa umri unavyozidi kwenda, nimeshafanya masuala ya nilikuwa na kilimo, Tuliungana kina mama wanne, tukawa tunafanya nani mikopo kukopesha.
kilimo, nini. Kukopesha.
Challenges zake ni kubwa, unamtafuta mtu mpaka unamtafuta nyumbani, unamkuta ana hali mbaya, unaenda Unaenda kumnunulia unga na chakula ale, kumbe umeenda kudai Unaenda kudai deni.
Unashindwa hata namna ya kukopa. Kumbe unamdai. I see.
Sasa kama nikasema jamani, nirudi kufuga kuku, lakini umri huu unajua ukifuga kuku unaweza ukaambiwa mtoto anaumwa na kuku anaumwa, ukapeleka ukatafuta daktari wa kuku kwanza kabla ya daktari Wa mtoto.
wa mtoto. Stress kwamba hela yangu ndo inaenda I see.
Ndio huku ndo inaenda. Unaona? Sasa nikawa nafikiria kweli, nilikaa chini nikasema, Mungu, naomba unionyeshe biashara ya kufanya ambayo haitanipa stress. Sasa mimi ni Mkatoliki.
Ni sawa sawa.
Kwa siku ilikuwa kama siku ya 6 hivi ndio Beatrice akanipigia, bwana, una nafasi leo twende? Nikasema ah, twende. Ah, basi nipitie hapa. Nikampitia, tukaja mpaka hapa. Ile darasa alitupa nani Allen na Father Mo. Kasikiliza, kwa sababu mi napenda sana kwenye internet. Muda mwingi sana natumia kusoma vitu kwenye internet. Kaondoka nikasema ah, ngoja nimridhishe. Nilikuwa na 150,000 kwenye simu. Kwa hiyo nikaanza Kwa hiyo yani unajua ile kwamba I'm ready to lose this.
Ah, ile kwamba basi hebu nisiwe kama siku imeenda.
Kama nilivyofanya ule Paydiamond.
Kwenye Paydiamond.
Sasa I'm ready to lose, nikatoa ile 150,000. Sasa nikaanza Kusoma. Yani nilipotoka hapa nilikuwa kusoma, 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 kusoma na relate, kusoma na relate na biashara zingine, kusoma na relate. Nikafika mahali nikasema no, ile sala Mungu amejibu.
Ndo hiki hapa.
Ndo hiki hapa, hiki hapa nilichokuwa natafuta. Mungu amejibu, ndo hiki nilichokuwa natafuta.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama Mungu hakutaka, almost 6 or 7 months toka Father Mo ameniambia. Halafu imekuja leo nimekuwa naomba nipate, nikasema a a, nafikiri Mungu amenijibu, ndio hiki hapa. Ndipo nilipoanza kwa nguvu zangu zote.
Okay, I say. Hiyo kweli kweli ni story ambayo iko vizuri.
Kwa sababu Kwa sababu nimeshamaliza mikataba kama mitatu nafikiri, ambayo yote ilikuwa ya mwaka. Kwa sababu niingia mwaka jana mwezi wa wa nne.
Kwa ni mwezi wa Wa nne, Kwa hiyo mikataba ya mwaka wa kwanza yote ilishaisha.
wa nne. Kwa hiyo mwezi wa nne, Imeshaisha.
Huu mwaka umeanza wa pili.
Mwaka wa pili.
Sawa sawa. Na kwa muda ambao wa mwaka na kidogo umekaa Inkryptus, experience yako kwenye kwa sababu obviously stories za biashara za mtandaoni sio nzuri sana kwa watu walio wengi, experience zao ni mbaya, lakini wewe at least umeweza kuexperience hii biashara, mwaka umemaliza na mwaka mwingine ndio huu hapa tunaenda bado miezi kama 6 unamaliza mwaka wa pili.
sio nzuri sana. Sawa sawa.
Unaweza ukashare experience gani ulichokiona na tofauti na vile ulivyokuwa unafikiria mwanzo?
Kwa kweli nilichokiona ni kwamba mtu usiingie biashara kichwa kichwa.
Sawa sawa.
Jifunze thoroughly, alafu fanya maamuzi ukiwa unajua unafanya Unachokifanya.
nini unachokifanya. Sawa sawa.
Kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba Inkryptus ni mkombozi wangu.
Sawa sawa.
Kwa sababu na uhakika kwamba nisingekuwa Inkryptus sasa hivi ningekuwa nawapigia simu wanangu, jamani, hela ya mafuta Imekwama hapa, imekwama, lakini unabana unasema ah, ngoja niendelee.
Imekwama hapa.
Lakini sasa ndio ile kwamba huwezi ukasema ukaonyesha watu kwamba umebenefit tu how much kama wengine wanasema kama unaona nimenunua gari, unaona no. Lakini huku kwanza elimu kama una Kipaumbele, hata kama hukwenda shule, walimu wanavyokuelekeza wanakuelekeza kwa nimefanya ile Alliance ya network marketing, hawafikii watu wanaofundisha hapa network marketing.
Ndio kipaumbele.
Mtu anakufundisha kusudi anaangalia ukiingia anapata commission, commission.
anapata kitu, Yes. Sio kwamba nakujenga wewe mindset yako.
Lakini Inkryptus mtu anakufundisha uelewe, anakufundisha upate faida, sio kwamba ana motive nyingine ya kusema kwamba yeye Anza leo.
anza leo.
Ah, ah, ana motive ya kutaka wewe ufanikiwe.
Sawa sawa.
Na wana Watanzania tuko na tatizo hilo kubwa sana kwamba nikifanikiwa mimi sitaki wewe ufanikiwe.
Kwamba they believe for me to be the best natakiwa wengine wote wabaya.
Wabaki the best, Kwa hiyo
Haiwezekani wote tukawa the best pale, haiwezekani. Si, lakini sio Watanzania tu, nadhani ni kote.
Elimu wanayoitoa, mafundisho wanayoyatoa, yani wanakufundisha from the heart.
Sawa sawa.
Sio kwamba anafundisha kwamba angalau siku iende, and I'm sure you are not paid.
Yeah, of course, of course.
Sio kwamba kuna salary
Hapana. Hakuna mtu ambaye ameajiriwa.
kwamba Utapata mshahara mwisho wa mwezi usipoingiza watu hawa, hapana. Kule kwingine usipoingiza watu hawa Hamna unachopata.
hamna unachokipata.
Kwa hiyo lazima akudanganye kusudi uingie, Akutengeneze maneno vizuri, aonekane biashara hii nzuri, kumbe yeye ana aim kwamba uingie, Napata commission kwenye zile two legs na nini na nini, basi biashara.
Sugar maneno. wewe uingie tu kwanza. Binary.
Binary, basi.
I say. Na hiyo nilikuwa kuna episode ya kwanza tulikuwa tunafanya na Allen, nilijaribu kumuuliza swali kwa sababu mimi biashara za products sijawahi kufanya, lakini nilishawahi kusikiza semina zao, na one of the thing ambacho nilikuwa nashindwa kuelewa ni pale ninapokutana na watu wanasema kwamba niliwekeza Alliance, niliwekeza Forever Living, sijapata kitu. Na mimi nilivyokuwa naelewa zile biashara ni kwamba ukipeleka pesa unapewa product zako, shughuli imeisha. Ukitaka kutengeneza hela ukatafute watu waje wajiunge. Sasa sijajua, nadhani ndio hiyo kwamba wale alivyosema kwamba wanadanganya kwamba wekeza.
Unawekeza, unajua hiyo biashara ya mezani kwamba unasema umeingia wewe, ingiza wawili, huyu akiingia huyu akiingia huyu 30 30 unapata 60, na huyu akiingiza wawili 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 napata wanne, hivi hivyo. Sasa wanapiga hesabu ya namna hiyo. Halafu ni kweli wanakupa product za thamani. Kwa mfano Alliance ilikuwa 500,000, unapewa products za 500,000. Either wanakwambia either utumie au ukauze. Ukiuza unakuwa wana bei elekezi.
Sawa sawa. Kwamba unakuwa una spread ile kati ya bei ya kuuzia na ya kununulia.
Halafu na ukipata mteja amejiunga unapata commission. Sasa mpaka upate commission ya kurudisha 500,000 Ni pevu.
Shughuli ni pevu.
Halafu sasa product zenyewe utumie wewe huumu, ndio sema ngoja niuze. Utauza, utauza. Mimi nani ya kwanza lakini nilitumia mwenyewe nikakuta kumbe ziko vizuri, ziko vizuri sana sana, lakini kwa sababu ya nature ya maisha yetu ya Kiafrika
Ziko vizuri. Sawa sawa. Maisha yetu ya Kiafrika hatuwezi kutumia kitu kinachoitwa switi balishe na kati siumwi.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo networking marketing kule nilijifunza hiyo.
Aha.
Lakini huku nimekuja nafundishwa, ukikwenda kwenye IBO ni wewe napo niliingia baada ya kuona, ah, nimemleta mtu, mbona nimepata kitu, ah, kumbe I have to spread the news, kila mtu ajue, halafu na mimi vile vile kuspread news na benefit ya yeah.
Nimepata kitu. Sawa sawa. Una benefit. Sawa sawa. Na hii uzuri wa huku IBO ya huku sisi tunavyotengeneza watu ni kwamba mtu yeye mwenyewe anafika sasa anakuwa comfortable kukizungumzia kitu kwa sababu yeye mwenyewe anaona kabisa okay, kumbe iko hivi.
Kukizungumzia Kumbe iko hivi, yeah.
Na kuna changamoto kubwa ambayo tuko nayo watu wengi especially kama wenye umri kama wa kwenu kwenda juu wanaona kama wao kaa na ajifunze hivi kama yani unakuta unaanza kumfundisha yeye ashakata tamaa ya kwamba ataelewa kabla hajaanza hata kusikiza ni kitu gani.
Hilo ni tatizo.
Unawashauri vipi kina mama kama hao ambao pengine huwa wanategemea sana watu kufanya maamuzi, hata hawajipi nafasi hata wao kusikiza tu kwamba hebu ngoja nisikize kwanza nikaelewa kitu hapa?
Unajua watu tunalizika na umri.
Sawa sawa.
Kwamba yani unajiwekea tu kichwani mwako kwamba mimi sasa nimezeeka, siwezi kusoma.
Ndio.
Lakini mtu huyu huyu anaangalia tamthilia masaa 6 na anaichambua vizuri.
Na anaichambua vizuri vile.
Sasa tofauti yake ni nini? Kwa nini usichambue Inkryptus? Kwa sababu na kwenyewe kuna video, kuna YouTube, kuna nini, kuna nini.
Ndio. Ndio.
Kwa nini usiangalie ukasikiliza hizi baadaye kuangalia tamthilia ya Kichina, ya Kihindi? Na huku ni za Kiswahili. Kule tena wanadanga kule hawezi kukuta kwamba wanaandika Kiingereza, afu mtu mwingine anatafsiri. Anatafsiri tofauti na kilichoandikwa.
Anaamua nani?
Lakini watu wanakaa wanafuatilia kwamba tuondoe mindset ya kwamba yani akina mama, akina baba walio watu wazima, tuondoe mindset ya kusema kwamba mimi nimeshakuwa nimezeeka. In fact nilikuwa ndio hiyo nasema kwamba hata serikali au ifike mahali iangalie kwamba imekutumia miaka 60. Mimi kwa mfano nimefanya BP miaka 25. Kwa hiyo value yangu kwa BP iliishia pale.
Pale. Sawa sawa.
I'm valueless.
Ndio.
Si ndio? Na mfanyakazi wa serikalini akishalipwa mafao yake yote yale, manake thamani yake inaishia pale.
Inaishia pale.
Si ndio?
Ndio.
Hatuna ile ya kujitayarisha.
Ambayo ni kama inakuwa kama ni kitu cha mshtuko.
Kama mshtuko. Ndio maana zamani ukishastaafu, yani wengi kwa miaka 6 7 amekufa.
Chali.
Ni sasa hivi angalau kidogo elimu na nini.
Elimu na zinavyoendelea hivi.
Sasa yani usikate tamaa kwamba elimu, mbona marais wa Marekani wana miaka 70 na ngapi, lakini mtu wa 72 wa Tanzania tena unamkuta na nguvu anatembea, Hataki kusoma kitu kingine zaidi ya hapo.
Anafanya kazi kabisa. Yani sahihi, hiyo ni changamoto kubwa sana.
Hataki, ni changamoto kubwa sana. Alafu hata hizi investment za kwa mfano Inkryptus nini nini, sisi watu wazima ndo sehemu ya kuinvest. Wale wa vijana ni sehemu ya kutengeneza maisha yao ya baadaye.
Ya baadaye. Sawa sawa.
Kwa sababu kama ukichukulia kwa mfano unapata ukasema mimi kila mwezi natunza 500,000 naweka kwenye Inkryptus kwa muda wangu wa miaka 7.
Ndio.
Unajua unaweza ukaacha kazi ukawa na hela ya kutosha kabisa.
Kwa sababu mimi kuna vijana ambao nimekuwa nikiwafundisha. Unajua mimi nilikuwa mwalimu. Ni mwalimu actually, lakini nilikuwa nafanya kazi serikalini nikaacha.
Ufundishi.
Na wanafunzi wangu wengine kama kina Charity, kina nani. Kuna wengine nimewafundisha kabisa kufanya dollar cost averaging. Mtu anakuwa hana uwezo wa kupata hela, lakini unamwambia angalia asset nzuri ya kidigitali ambayo unaweza kununua. Kwa mfano hapa unaweza kaenda Ink. Kila mwezi weka jibane, weka dola 100, 100, 100. Watu walifanya hivyo mwaka mmoja na miezi 5 6, anakuwa na mtaji mzuri ambao unamwendesha. Na sasa wanaenda na maisha kabisa vizuri. Tena sio kwamba ile kikuungaunga, unaona kabisa mtu anaweza akajimudu, akapanga apartment yake, akaishi na akaendelea na mambo yake vizuri kabisa.
Yeah. Unajua watu hawajui tu Inkryptus. Unajua Inkryptus unajiwekea payday yako wewe binafsi, unajipangia.
Yeah, sahihi, Kabisa.
Mimi payday yangu ni kila tarehe fulani. Na unajua napata shilingi hizi. Tena unaweza ukaspeculate ukasema, mwezi ujao naona nitapata shilingi hizi, Tarange hapa.
Tarange hapa.
Nime harvest. Je, rate ya dola shilingi ngapi? Ngoja nibane bane.
Ngoja kwanza nibane,
Pande shilingi 2, shilingi 3, hivyo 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 hivyo. Lakini Kuna uhuru wa kutosha. Alafu unafika mahali ukiinvest vizuri unaweza ukakosa cha kufanya.
Na kuna
Yani hiyo naomba mwe mnaiweka kwenye moja ya nani ya sio awareness, kwamba risk.
awareness tunazokuwa tunazifanya au Aha, risk.
Mweke kwenye riski kwamba unakuwa na hela zinaingia, halafu uko idle, Alafu uko idle.
Alafu inaanza kuvuruga tena. Yes, ni kweli.
Kwamba unaamka asubuhi unajua kwamba mwisho wa mwezi huu kulingana na investment zangu hizi nitapata Kiasi fulani, lakini sasa Nitafanyia nini?
kiasi fulani. nafanyia nini?
Hiyo na yenyewe mweke kwenye riski. Kwamba idleness ya mtu anafika mahali hana cha kufanya, kwa sababu Siwezi kumshauri mtu kama unapata faida halafu kafungue duka la
Ni kweli. Yani kwamba aingie kwenye active activities na wakati ana uwezo wa kuwa na passive income.
activity, labda, lakini aingie kwenye Activity ambayo inamsaidia aweze Kuwa active, sio kwamba kwa ajili ya kutafuta hela.
kuwa active. Faida tena, ni kweli, kweli.
Faida tena haipo. Kwa sababu gani? Faida tayari unaipata huku.
Na kama inakutosheleza, maanake utafuta tu activity ambayo itakufanya tu wewe active.
Uwe active, yeah. Lakini kama una milioni 2 au una milioni 15 unataka kwenda kujenga apartment mpaka iishe kusudi upangishe upate 300,000 kwa mwezi, it's much better ukainvest huku ukajikuta kwamba kumbe, kwa sababu na wastaafu wengi anatoka na hela, anatoka na mawazo ya kwenda kujenga Apartment.
Sawa, sawa. Straightforward ni apartment.
Sasa apartment, apartment, apartment mpaka ujenge umalize, umeinvest, lakini unakuta umeinvest return yake mara kusumbua.
Yani, return yake yenyewe mara mpangaji akakusumbua Na nini.
Yani mpaka ufike mahali useme kwamba sasa nimeridhika, labda una apartment sijui estate Kubwa sana.
Nyingi. Na hiyo haiwezekani kwa wastaafu walio wengi, kwa sababu amount ambao wanalipwa huwa haiwezi kukidhi kujenga nyumba hiyo.
Walio wengi Na matokeo yake Anajenga, anaanza apartment, hafiki mwisho, anauza.
Yeah. No, na tumeshuhudia hivyo vitu vingi sana Vya staili hiyo.
anauza.
I see. Basi madam, sisi tunashukuru sana kwa kushare experience yako, lakini nimependa leo at least tumepata story ya tofauti. One of the thing ambacho nadhani watu watakuwa wamekichukua kutoka kwako ni kuwa na precaution. Yaani ukifanya mistake moja sio basi unataka kufanya revenge, kwa sababu watu wengi ukiangalia huwa wanapoteza sana, kwa sababu akiingia kwenye biashara hii akishapoteza pesa yake, yani anaona ikija nyingine ngoja niiwahi nirudishe hela yangu, anapigwa tena.
Anapigwa tena.
Kwa reason, ila yeye anakuwa anatafuta timing, Kama na beti hivi.
Timing. Kama
Kwa hiyo unajikuta baada ya muda ameshafanya kampuni hata 20 30 na zote hazijamletea chochote, Unaona.
Zote hazijamletea chochote.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia nimekuwa hata mimi kwangu kimenisaidia somehow. Of course mimi nilikuwa mdogo, nimevuruga vuruga hapa wakati naanza 2017 ile. Lakini baadaye nikawa najaribu kuangalia, okay, hii kampuni tuliambiwa ni nzuri, mbona tuliambiwa ni kwa sababu ni smart contract haiwezi kufa, mbona imekufa? Haya, tuliambiwa hii ni blockchain haiwezi kufa, kuna kitu kingine kina shida Kwa hiyo katika kusoma nikaja nikagundua, kumbe hakuna miujiza.
Kuna shida
Hii ni platform ya kupresent idea. Kwa idea inaweza ikawa nzuri au mbaya. Kwa hiyo unaweza ukafanya analysis yako technical, lakini lazima urudi katika angle ya kibiashara uianalyze kwamba ina make sense. Kama i make sense, hata kama italipa vizuri vipi, lazima itaenda kufa tu.
Something to clarify. Hivi IBO, si mtu anaweza akajiunga, Hajaweka hela, anaweza kuactivate?
Ndio. Yes.
Ana activate. Anakiactivate akampata mteja akaingiza hela anapata Bonus yake.
Anapata commission yake. Transaction zile zikifanyika na kila kitu anapata, yeah, anapata.
Anapata bonus yake. Maanake Inkryptus ni biashara unayoweza kuanza bila mtaji.
With Yeah, definitely.
Kwamba mtaji ni elimu, njoo soma, ukielewa vizuri, ukaingia, ukaanza kutafuta watu kuwaelimisha, wakaingia, you get your commission.
Kabisa, kwa sababu tena uzuri ni kwamba even the first month is free kwa IBO.
Yeah, IBO ni free. Yani huna hata senti Unaanza.
Yeah, unaanza na Na by the way mimi nina watu ambao wameanza hivyo. Walianza
Kwa hiyo vijana unakuta yuko mtaani, ukimwambia nenda, sema "Ah, hayo mama utapeli huo," Hata hajajifunza.
kabla hata hajajifunza. Yeah, kwa kweli ni changamoto, lakini naamini tutaendelea kutoa elimu na watu watabadilika, na kwa sababu mimi ninachokiadvocate zaidi ni kujaribu kufungua dunia kuweza kuona kwamba blockchain ina provide fursa ambazo hazina mipaka na zinaweza kupatikana kwa mtu yeyote akiwa sehemu yeyote.
Changamoto kubwa sana.
Ndo hiyo maana halisi ya blockchain. Ina opportunities nyingi sana, lakini apart from, excuse me, kuwa na opportunities nyingi, lakini na wahuni na matapeli nao wanapita humo humo.
Nao wanapitia humo humo,
Kwa hiyo ukishakuwa na elimu ukajua kuchambua mchele na pumba ziko wapi, unapata kitu kizuri na kinakusaidia kabisa kimaisha.
wapi, Unakwenda smart, Kabisa,
Yeah. Kwa hiyo jamani, tulikuwa na Madam Vicky, tumepiga story nyingi sana na najua mtakuwa mmechukua vitu muhimu sana, especially mimi nimechukua kitu kikubwa, kuwa Na cautiousness katika kufanya maamuzi. Ukifanya mistake moja, ni mistake ya pili ukifanya, basi inabidi ujilaumu sana, kwa sababu tayari wewe ni mtu mzima na unajua hapa nitakuwa nimekosea sehemu gani. Kwa hiyo niseme asante sana madam kwa muda wako.
Asante sana, mimi nashukuru Asante sana.
Tumeshukuru sana kwa kushare experience yako.
Asante sana.
Vipi, safari nyingine lini? Tunatoka nje.
Ah, wewe tunajumlisha jumlisha tu faida ikitimia.
Na nimeweka Lazima tufanye vacation moja.
Sasa ufanye nini? Zaidi ya wanasema una maisha unayatengeneza mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwamba ukipata hela ukiona huna kwa kwenda unakwenda Njombe.
Sawa sawa.
Ukiona nje hakufai unakwenda Kigoma.
But you don't have to be idle. Travel, explore.
Travel, travel, explore the world.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi jamani, kama tunavyojua conversation hii zimekuwa powered by INKRYPTUS Wallet. Wewe unapotaka kujenga portfolio yako ya digital assets, of course unajua kuna wallets nyingi, lakini one of the wallet ambayo nitakurecommend utumie kwa sababu ina huduma nzuri na ni user friendly ni INKRYPTUS Wallet. Kwa unaweza ukatembelea tovuti www.inkryptus.com au unaweza ukaenda kwenye description ya hii video utakutana na link, basi unaibonyeza itakupeleka moja kwa moja kutokana na simu unayoitumia either Play Store ama App Store, na utapata application yako hapo, unaweza ukaanza kuiexplore. Lakini kama hauna knowledge na hivi vitu vya mambo ya digital assets au crypto, usifanye maamuzi kabla hujaelewa. Njoo ofisini, sisi tunapatikana Ubungo Plaza, au unaweza ukaandika comment yako hapo kuuliza swali, sisi tukaweza kukusaidia namna ya kupata elimu. Ukishaelewa then wewe mwenyewe ndio utajua uone ni namna gani unaweza kucapitalize engagement yako na mambo ya digital entrepreneurship. Tunashukuru sana kusikiliza, usiache pia kusubscribe. Tukutane na wakati mwingine. Mungu awabariki. Bye.
Yeah, that's the shield I trust. Crypto real, no hype, no rust. Blockchain dreams built block by block. One wallet, one world, yeah, we breaking the lock. It's INKRYPTUS, powering the shift we need.